Stori ya leo ni Dejan kufunga, mzungu kufunga.
Mzungu wangu mimi mwanangu sana yule jamaa.
Hebu tupe ile songi kwanza kabla hujamzungumzia, tupe ile songi.
Hoja song ina trend mjini kuliko nyimbo zote zilizotoka, naambiwa mlete mzungu, lete mzungu, mlete. Anajua huyo, ana balaa hatari.
Ana balaa huyo. Niambie sasa.
Mimi kwanza leo nimetoka na furaha mbili. Kwanza nimepata furaha ya kwanza timu yangu imeshinda. Lakini pia kwanza nimefurahi kumuona mwanangu Dejan akiscore, unajua? Dejan kapiga goli la kifundi. Kwa mimi kama mwana Simba leo natoka na furaha mbili. Kwanza nimepata ushindi, timu yangu imeshinda, pointi 3 tumepata, lakini pia mzungu anayezungumzwa sana, pengine si kwa ubora, wengi wanamkejeli, lakini leo ameonyesha kwamba hajakuja kwa bahati mbaya, hajakuja kufanya trial, amekuja kufanya kazi. Na mimi nimesema kwamba mzungu anakuja kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi yetu NBC 22 23. Hilo swala ni swala la muda na linawezekana.
Kipi kinachokupa matumaini ya kusema mzungu anachukua kiatu cha ufungaji bora wakati kuna Fiston Kalala Mayele na Lusajo ambaye tayari ana magoli matatu na Mayele ana magoli mawili?
Uwezo wa Dejan. Nasema vipi? Dejan ni mchezaji mwenye profile kubwa sana kuliko watu na wataja. Ni mchezaji ambaye mwenye uzoefu, alikuwa anahitaji kitu kidogo tu kuweza kuielewa na kuweza kuizoea ligi ya Bongo. Lakini naamini kuna vitu leo amevipata, kuna confidence imeongezeka kwake. Mimi na imani kabisa kwamba kila game atapewa nafasi, nampa asilimia kubwa sana za mzungu kuweza kufunga kila game ambazo mwalimu atakuwa anampa nafasi.
Kuna mastriker watatu pale, kuna John Bocco Adebayo, kuna Dejan pamoja na Habibu Kiombo.
Yeah.
Kwako wewe ukipewa nafasi acheze mmoja, unatamani nani awe anacheza pale mbele?
Da, kikweli kwa kutokana na Simba sasa hivi imesheheni mafundi, imesheheni watu wanaojua. Mimi na imani yoyote anayewekwa ni mzuri. Lakini mimi kwangu bwana, mimi napenda mzungu acheze kila siku kwa sababu yule mzungu yani kwamba kwanza kuna baadhi ya timu za mikoani watakuwa wanamuogopa, wanaona kama vile wanamkaba Cristiano Ronaldo au Ibrahimovic, yani ni mtu ambaye hatari, unajua. Kwanza wataogopa, pili jamaa anajua. Kwa mimi na imani kwamba mwalimu apange, lakini mzungu wetu bwana atupangie tu. Mimi sina baya naye yule mwamba, na ndio maana leo niliwaambia hata wenzangu pale jukwani, wao mwamba anaingia na goli lake au ana trick yake. Kutokana na muda mchache.
Kwa dakika zile apate hat-trick.
Kutokana na muda tu umekuwa mchache, lakini kulikuwa na hat-trick alikuwa anapiga mwamba yule pale. Kwa hiyo umeona nafasi chache alizozipata katumia, amescore goli vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kutuheshimisha sana. Ndio maana niliongea kwamba wanaomzungumza vibaya ipo siku watakuja kumwomba msamaha. Leo tumeona kapiga goli watoto wanamwomba selfie mpaka waandishi wa habari, si unajua? Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kutusaidia hata kimataifa huko tunapoelekea.
Nyinyi mna pointi 6 na watani zenu naona pointi 6, na kabla hamjacheza watani zenu walikuwa juu kileleni, nimeweza kuwashusha. Unawaambia nini sasa?
Mimi napenda kuambia ligi imeanza bado mapema, lakini sisi tumejipanga kabisa, tuna mipango mikakati ya kuweza kuchukua kombe. Tumepoteza msimu uliopita, lakini tuna imani msimu huu tuna kikosi kizuri, tuna uwezo mzuri sana wa kuweza kutetea kombe letu.
Bernard Morrison leo katupia kule.
Mimi sipendi kumzungumzia huyo mtu, wao watajua wao, wapambane kivyao, lakini naamini sisi game zetu tutapambana kivyetu kuwa tutachukua ubingwa.
Kila la kheri Big Osman.
Inshallah.
Woyo woyo woyo.